Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzuru katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inawezekana inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua pua wakaja tu kwa sababu wana pesa, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana pa. Lakini we kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na rais wa shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na Fid Q, nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu Flavor huyu. Tuko pamoja huyu. Fid Q alisimamia kwenye haki na alichokiona.
Kabisa.
Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana Fid Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini, akasimama nao.